Tunazidi kusonga mbele na sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Safari Ngumu ya Kuitafuta Jinsia Yangu, iliyoandikwa na mtunzi Hans Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012, na kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 9 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Bwana Dickson amelala tu chumbani, na ilikuwa ni majira kama ya saa 7 hivi za usiku. Alisikia kuna mtu alikuwa anagonga dirishani, na alikuwa anaona kabisa mkono wake ulivyokuwa unagonga kupitia kivuli na kupitia mwanga uliokuwa unampiga kwa nje. Ilikuwa inaonyesha kabisa kama alikuwa ni mtu wa kutisha hivi. Ni kitu gani kitaendelea? Wakati huo tayari alikuwa anajiandaa kwa ajili ya safari kwenda Sumbawanga, tena kwa mganga mwingine ambaye huyu ni mkalia mboga, ambaye connection hii alikuwa ameipata kwa Asia na Asia alikuwa amepata kwa dada yake huko Sumbawanga. Karibu sana katika sehemu hii ya 10. Niliganda nikiwa namtazama tu wakati alikuwa anaendelea tu kupiga piga dirisha hapo kwa kutumia kiganja cha mkono wake ambacho hiki kilikuwa kimepanua vidole vyake, na kwa namna ambavyo alivyokuwa amevipanua vidole hivyo ilitosha kabisa kukipatia kivuli chake muonekano wa kutisha. Nikajisogeza nyuma na kisha kujibananisha ukutani pale pale kitandani, na huko nilikuwa natweta kwa nguvu kweli kweli. Dickson, naomba unifungulie, ni mimi Mwajuma. Sauti kutoka dirishani hapo ya mtu huyo akiwa anazungumza kwa namna fulani hivi ya watu wengine wasisikie, ilinifikia vizuri kabisa pale kitandani. Nilitulia tu na kuendelea kusikilizia tu kwa kutumia macho yangu kule mlangoni, na kweli kupitia kivuli kile nilifanikiwa kutambua kichwa cha mtu ambaye kwa mtindo wa nywele zake nilikihakikishia kabisa kwamba alikuwa ni mwenyewe Mwajuma ama Mwanaidi, yani yule mke wa marehemu Mzee Nchunjugo. Mwajuma? Niliita vile kwa kuuliza. Ndio, naomba nifungulie. Unataka kitu gani Mwajuma? Nifungulie basi kwanza tuzungumze humo humo ndani. Nikajiondoa kitandani hapo na kisha kusimama wima sakafuni, nikazichukua funguo na kisha kuzipiga hatua kuelekea mlango. Dakika chache baadaye nilikuwa nimesimama kwenye mlango wa nje nikiwa natazamana na mwanamke ambaye huyo alikuwa ameficha sura yake kwa nikabu sambamba na kuvisha baibui jeusi kwenye mwili wake. Akanisukumia ndani na kisha naye akazama ndani humo. Mwanaidi, vipi? Kuna kitu gani tena? Mbona upo hapa usiku kama huu na wakati hata msiba haujaisha? Niliuliza vile nilikuwa na mshangao wakati mikono yangu ilikuwa nasindika milango. Mwanaidi yeye akajisogeza kwenye moja kati ya sofa pale chumbani. Alianza kulikudulia juu baibui lake ambalo alikuwa amelivisha kwenye mwili wake mara baada ya kuiondoa ile nikabu usoni mwake. Alilitupia juu ya sofa baibui hilo, alibaki na bra peke yake pamoja na taiti ambayo hii alikuwa amevaa kwa chini mpaka kufunika sehemu za tumbo lake hasa hasa kitovu. Nilibaki tu nimesimama nikiwa namwangalia wakati pia alikuwa anaiondoa taiti yake iliyobaki kwenye mwili wake. Mwanaidi, niliita vile kwa ishara ya kumkataza kufanya hicho ambacho alikuwa anakifanya. Tafadhali, mimi si tu Mwanaidi mimi. Alinipatia yule jina ameshaondoka tayari, kwa hivyo mwacha aende na jina lake sawa. Mimi niite Mwajuma. Alizungumza pale na huku alikuwa anatupia ile taiti pale ambapo alikuwa ameitupia baibui lake na kubaki na kufuli pamoja na bra tu. Hapo ndipo nilitambua kwa nini alikuwa na majina mawili, na kumbe jina moja lilikuwa ni jina tu la ndoa. Alianza kuzipiga hatua kunisogelea pale mlangoni ambapo nilikuwa nimesimama nikiwa na mshangao tu. Alinifikia Mwanaidi. Aliagarisha macho yake akiwa ananitazama tu usoni. Dickson, akaniita vile kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa unyenyekevu mkubwa kweli kweli. Nilimtazama bila kuitika kwa kutoa sauti. Mtu ambaye alikuwa anafanya uwe na mimi kwa masharti usikubali kabisa hata kulala na mimi ameshafariki. Sasa mbona una wasiwasi na mimi? Ama unawaza kwamba bado hajafariki nini? Kama hizo ndio fikira zako basi naomba ziondoe kabisa. Ameshalala huyo. Amelala wala hawezi kuamka kuanzia sasa. Mzigo huu hapa ni wako sasa rasmi. Alizungumza pale na huku alikuwa anamalizia na tabasamu pana mdomoni mwake. Bado mimi niliganda nikiwa namtazama tu wala nisitambue kipi ambacho alikuwa anafikiria huyu dada. Ni kweli kabisa alikuwa anampenda mumewe ama aliolewa tu kwa malengo mahususi? Na kama alikuwa anampenda kwa dhati, angedhubutu vipi kushiriki kifo chake ikiwa hata 40 haijafika? Hapana. Mwajuma, hivi ni wewe kweli? Yes, ni mimi Dickson. Kwani vipi? Alizungumza pale na ukweli kwa amejenga tabasamu pana kweli kweli usoni mwake. Hapana, mimi nadhani kwamba sio wewe. Mwajuma anayemjua mimi amefiwa na mumewe, Na kwa taratibu za Kitanzania sasa hivi yuko kuzika na ni mjane. Sasa wewe ni nani? Dickson, mapenzi ndio alionileta hapa mimi. Nakupenda sana Dickson. Alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatabasamu na akaendelea kuzungumza. Nilivyokuwa kule msibani nilifarijika mno Dickson. Na hapo hapo sasa nikajikuta niko na sahau kabisa hata kama nimefiwa mimi. Nimetoroka Dickson, nimekuja kwako kuboost mwili wangu Dickson. Najihisi kama nimepigwa na ganzi, siwezi kabisa kufanya chochote mpaka nipigwe sindano yako ya dawa. Alizungumza pale na huku alikuwa anauvamia mwili wangu na kuanza kunishikashika mashiko yasiyokuwa na adabu. Nilimtoa kwenye mwili wangu na kisha kumsukuma. Nikazipiga hatua kuelekea kule sebuleni nikimkwepa. Hivi una akili kweli wewe? Nilizungumza pale na huku nilikuwa naonyesha ishara ya kidole changu cha shahada kukizungusha zungusha kichwani mwangu. Na kuuliza, wewe una akili kweli wewe? Ndio. Kwa nini sasa nisiwe nazo? Alizungumza pale na huku alikuwa ananitazama wakati ule mwili wake alikuwa ameugeuzia kwangu. Mimi naona kama unazo basi itakuwa umeziacha msibani huko. Yaani kweli mwanamke mwenye akili zake ataweza kufanya hili ambalo wanataka kulifanya? Jamii itatuchukulia vipi sasa? Unatoroka msibani ambapo ni ukweni kabisa, unakuja huku tena usiku eti kisa usherati. Aisee, mimi sijapata kuweza kuwa na mwanamke mwenye kichwa maji kama wewe. Nilibaki nimeyakodoa macho tena nikiwa namtazama Mwajuma ambaye huyo alikuwa anagongesha viganja vya mikono yake vilivyokuwa vikitoa mlio. Alifanya hivyo na huku alikuwa ananisogelea na kisha kunifikia, akaacha kuendeleza makofi hayo ambayo alikuwa anapiga. Vizuri sana Dickson. Nakwambia kabisa kwamba vizuri sana. Nadhani umesahau, si ndio? Umesahau Dickson, kama hizo akili wewe ndio ulinikosesha. Kipindi ulivyokuwa unapanua miguu yangu na kunidumbukiza dubosha lako ulikuwa ufahamu kama akili sina. Sasa leo nitakuonyesha kwamba akili zangu zilitoka wapi. Ghafla nikamwona alikuwa anaanza kuhangaika kuchujua nguo yake ya ndani na kisha kuacha sakafuni. Wakati nilikuwa naendelea tu kumshangaa nisijue kabisa alichokuwa amedhamiriwa ndani ya nafsi yake kilikuwa ni kitu gani. Nilimwona alikuwa anaondoa na bra yake juu naye ulitupa chini pale pale. Sema kwamba mimi sina akili, si ndio? Basi leo ndio utafahamu kama kweli hizo akili ambazo unadai sina ni kweli kabisa sina. Alizungumza pale na ukweli alikuwa ananisogelea. Akanifikia karibu yangu na kisha kuanza kunilazimisha nifanye naye kile ambacho alikuwa anataka. Kila ambapo nilipokuwa najitahidi kuiondoa mikono yake iliyokuwa ikitaka kuingiza ndani ya suruali yangu kwa mbele, naye alikuwa anaongeza kasi zaidi. Mwajuma, niliita vile kwa jazba na kwa nilikuwa namtuliza na kofi zito la shavuni pale pale. Kofi hilo likampeleka moja kwa moja chini. Ha! Mwajuma alitoa sauti ya mshangao kweli kweli na huku alikuwa ananitazama wakati akiwa pale pale chini. Alikuwa anasugua sugua sehemu ile ambayo nilikuwa nimempiga na kofi. Jana kumbe unajua vizuri wewe, si ndio manake? Alizungumza pale na huku alikuwa anajiinua kutokea pale chini ambapo alikuwa amedondokea. Alisimama mbele yangu. Alisimama akiwa na hema juu juu kwa jazba na huku macho yake yalikuwa yamejaa wekundu. Akaanza kuzungumza kwa sauti iliyojaa upole na utulivu kiasi kukataa kabisa kwamba huyo sio huyo kabisa ambaye alikuwa anapayuka dakika chache zilizopita. Yaani Dickson, kweli kabisa unadiriki kunipiga mimi? Unanipiga kwa sababu ya kuomba kile ambacho ulishanizoesha kunipatia? Kweli kabisa Dickson? Kwani sio wewe ambaye ulikuwa unanifanya hadi sehemu ambayo haikuwa inastahili kabisa? Sio wewe Dickson ambaye ulikuwa ukichafua nguo zangu za ndani kwa kinyesi? Sio wewe? Leo hii unadiriki kunitwanga kofi kwa kudai kile ambacho ulizoesha kunipatia mwenyewe? Umethubutu vipi Dickson? Akiwa anazungumza hivyo sasa kwa hisia kiasi cha kufanya moyo wangu kulainika na kuja na huruma, lakini swala la yeye kuja ikiwa hata siku moja haijaisha tangu mmewe tumzike bado halikuwa sawa kabisa katika akili yangu. Mwajuma alibaki akiwa analia tu na uso wake alikuwa ameinamisha chini. Nilibaki nikiwa namtazama tu na huku nilikuwa nakosa kabisa kummaliza. Mwili wake ulibaki mweupe kabisa bila kuwa na nguo yoyote katika mwili wake. Akanyanyua uso wake na kisha kunitazama. Mwajuma alipokelewa na sauti yangu iliyoita jina lake kwa utulivu kabisa. Alinitazama bila kuitika na huku alikuwa anavuta kamasi za kilio nje ndani. Naomba uende Mwajuma. Aligandisha macho yake kunitazama tu. Nikarudia tena, naomba uende. Hapana, siwezi kabisa kwenda Dickson. Usiku wa leo utakuwa ni mrefu pasipo kukutana na wewe. Please, naomba hata kidogo basi Dickson, hata raundi moja tu, niko tayari. Siwezi Mwajuma. Please. Please Dickson, nakuomba. Alizidi kuzungumza pale Mwajuma na huku alikuwa anazidi kujisogeza karibu yangu. Akanifikia na kisha kujikubatisha katika mwili wangu kwa nguvu na huku alikuwa analia kweli kweli.
Nilibaki kimya tu nikiwa namtazama na huku nilikuwa natafuta namna ya kumkwepa binti huyu ambaye kwangu alikuwa ameshaanza kuwa kero. Nilijuta kabisa hata ni kwa nini nilikuwa nimefungulia mlango. Kupitia joto la mwili wake nilianza kujisikia hali fulani katika mwili wangu. Nilitua mikono yangu katika mwili wake, nikaziachia pumzi ndefu. Ndipo sasa nikaamua kuushusha mkono wangu wa kuume taratibu kuelekea kwenye pacha pacha ya mapaja yake. Nilifanikiwa. Tayari kifaa kilichopo katikati ya hayo mapaja yake kilikuwa kimeshalowana mithili ya kimemwagiwa maji hivi. Hapo ndipo sasa nikatambua kwamba ni kwa nini binti huyu alikuwa hataki kuondoka ndani mwangu. Mwajuma. Abe, aliitika vile na huku alikuwa ananyanyua uso wake kunitazama mimi usoni. Ulikuwa ni uso uliobadilika haswa, ishara kwamba alikuwa juu kihisia zilizokuwa zinajionyesha waziwazi kabisa mpaka usoni mwake. Mimi siwezi kabisa hilo ambalo unaloliomba. Kwa nini tena Dickson? Kwa nini? Ninayo sababu Mwajuma. Lakini naomba tu utambue hivyo kwamba siwezi. Hapana, alizungumza pale Mwajuma na alikuwa anahangaika kufungua mkanda wa suruali ambayo nilikuwa nimevaa. Usifanye hivyo tafadhali Mwajuma. Mwajuma hakuelewa kabisa. Aliendelea na zoezi la kufungua suruali yangu na alikuwa amepiga magoti mbele yangu. Ilibidi tu niwe mpole tu nikiwa nasikilizia hatima ya maamuzi yake hayo. Macho niliyatazamisha mbele tu wakati Mwajuma alikuwa anaendelea tu na zoezi hilo la kufungua mkanda wa suruali yangu. Ghafla kilipita kimya, wala nisihisi tena zile purukushani ambazo alikuwa ameziandaa Mwajuma. Nikainamisha uso wangu chini kumtazama. Nilikutana na macho yake akitazama juu kwa mshangao, na huku suruali yangu niliyokuwa nimevaa pasipo nguo ya ndani ilikuwa imeshateremshwa mpaka usawa wa magoti yangu. Dickson, ni kitu gani hiki? Aliuliza pale Mwajuma, na huku alikuwa anajinyanyua taratibu na kusimama. Nikainama na kisha kuiokota nguo yangu, nikairejesha tena kiunoni mwangu na kuifunga vizuri. Wakati huu wote mpaka namaliza zoezi hilo, Mwajuma alibaki tu ameduaa na kinywa kikiwa wazi kabisa. Dickson, amepatwa na kitu gani baba? Nakuomba uende Mwajuma, si lengo lenu limeshatimia. Sasa ushafahamu kwamba uchawi ulioshiriki kunifanyia wewe pamoja na mumeo umefanikiwa. Haya, naomba uende sasa. Nilizungumza pale kwa hisia zilizobeba jazba na huku nilikuwa namsukuma Mwajuma. Sasa nimesema nenda. Usishafanikiwa kuniona, nenda basi. Nilifoka vile na huku nilikuwa namsukuma Mwajuma. Mwajuma alikuwa akinishangaa tu, sikujali kabisa kunishangaa kwake. Nilichokuwa nimekidhamiria mimi ni yeye kuondoka tu ndani kwangu. Hivyo niliendelea tu kumsukuma Mwajuma. Subiri sasa Dickson, nivae nguo zangu. Nikaziendea nguo zake na kisha kumrushia. Akaziokota na kisha kuanza kuzirejesha moja baada ya nyingine ndani ya mwili wake. Alikuwa akivaa nguo hizo na alikuwa ananitazama kwa uoga kweli kweli. Hata sijui ni kwa nini alianza kuniogopa ghafla. Lakini ndivyo hivyo, uso wake ulibeba uoga wakati akiendelea kuzivaa nguo zake haraka haraka. Mara baada ya kuhakikisha zilikuwa zimeshakaa kama ambavyo alivyokuwa ameingia, akauelekea mlango haraka haraka na kisha kufungua. Huyo alisha zake tu. Nikazishusha pumzi kwa nguvu na kisha kuelekea mlango. Nikalifunga geti na kisha nikaufuatisha mlango huo wa mbao. Nilielekea ndani mara baada ya kuizima taa ya sebuleni hapo, na huku nilikuwa bado tu nimejawa na jazba katika moyo wangu. Nilifika ndani humo na kisha kuizima taa na kisha nikajitupia kitandani na kujifunika shuka gubikubi. Nilikuwa nautafuta usingizi wa kunisafirisha mpaka alfajiri. Wala usingizi ule haukunipitikiza alfajiri ambayo nilikuwa nahitaji. Saa 10 na dakika zake tayari nilikuwa macho. Nikajiinua na kisha kujiandaa. Nusu saa baadaye nilikuwa tayari nimeshapigilia nguo safi katika mwili wangu. Nikalichukua begi langu lile lililokuwa na vyeti pamoja na nguo chache, nikaziweka pesa na kisha kulipachika mgongoni. Nikazifuata funguo na kisha kuelekea milango ya nje mara baada ya kufunga wa ndani na kuhakikisha taa ilikuwa imezimwa. Nikaufikia mlango ambao na kisha kufungua kabla ya kufuata ule wa geti. Nilitoka nje na kisha kuifunga yote. Safari ya kuelekea stendi ya mabasi sasa ilikuwa inaanza. Saa 12 kasoro alfajiri nilikuwa ndani ya stendi ya mabasi. Nilikuwa nahangaika kutafuta mabasi yaliyokuwa yanaelekea Sumbawanga. Nilifanikiwa kuyapata na kwa bahati nzuri sasa siti zilikuwa bado hazijajaa. Nikaichagua moja na kuzama ndani yake mara baada ya kukata tiketi mlangoni. Muda ulipotimia safari ilianza. Safari nzima nilikuwa mtu wa huzuni tu. Nilikuwa nafikiria kile ambacho kilikuwa kimenitokea usiku wa kuamkia siku hiyo. Bado kitendo cha Mwajuma kuja nyumbani kwangu kabla siku ambayo alikuwa amezikwa mumewe haijageuka kilikuwa kinazidi kuniumiza kichwa kweli kweli. Nilikuwa nafikiria maana ya kitendo hicho, lakini jibu ambalo lilikuwa linatoka Halikuwa linanitosheleza kabisa. Kiufupi sikupata kabisa jibu la hoja hiyo kichwani mwangu. Lakini kitendo cha Mwajuma kuishangaa hali ambayo alikuwa amekutana nayo katika mwili wangu mara baada ya kunivua nguo kilinifanya nisimfikirie vibaya kabisa Mwajuma. Nilikuwa naamini kabisa kwamba kumbe hakuwa kabisa na ushirika na aliyekuwa mumewe. Yote kwa yote nikapotezea tu, maana kuendelea kuanza swala kama hilo lilikuwa ni kukisumbua tu kichwa changu. Hakuwa na majibu yoyote ambayo nilikuwa nimeyapata. Njiani nilikuwa najaribu jaribu kuipiga namba ya Asia, lakini hakuwa na majibu yoyote ambayo nilikuwa nayapata. Ilikuwa tu namba ile ile haipatikani. Nilikereka sana na koro yangu ilikuwa inaniuma kweli kweli kwa kutozungumza na mwanamke ambaye alikuwa anadai kwamba alikuwa na kiumbe changu tumboni mwangu. Na kingine ambacho kilichokuwa kinazidi kunipatia mawazo ilikuwa ni nambari ile ya mtaalamu ambayo nilikuwa nimesave kwa jina la Mkalia Mboga, nayo pia ilikuwa haipatikani. Mawazo mengi kama yale ya inawezekana namba hiyo sikuwa nimeikopi vizuri yalikuwa yanazunguka katika kichwa changu. Wa kuyaondosha mawazo hayo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Asia tu. Mbaya zaidi sasa naye katika simu yake alikuwa hapatikani. Basi safari iliendelea tu na huko nilikuwa mwenye kukosa raha kabisa. Sikumbuki kabisa ilikuwa ni wapi ile, lakini tayari tulikuwa tumeshaiacha stendi ya Morogoro muda mchache uliopita. Gari hiyo niliyokuwa nimepanda mimi iliingia mgawani. Punde tu mara baada ya kusimama, dereva alitoa maelekezo kwamba tujipatie chochote kitu sambamba na kuchimba dawa kwa dakika 10 tu, na kwa alikuwa anasisitiza kwamba hatosimama tena sehemu nyingine mpaka tutakapofika Mbeya mjini. Abiria wenzangu wakaziacha siti zao na kisha kuzipiga hatua kuelekea mlango. Kwa upande wangu sasa, kwa sababu sikuwa na hisi chochote kati ya njaa ama kuchimba dawa, niliendelea tu kuketi kwenye siti yangu ya awali na kuegemeza mgongo wangu kwa nyuma tu. Wakati nilikuwa nimeketi hapo hapo sasa kwa staili hiyo hiyo, kuna mmoja wa abiria mwenzangu aliyekuwa anakatiza karibu na siti ambayo nilikuwa nimeketi. Nilimsikia akiwa anazungumza kwa lugha ya nyumbani kwao, tena kwa sauti ya juu kabisa. Kilichonifanya niweke umakini wa kumtazama na kuendelea kumsikiliza ilikuwa na mara baada ya masikio yangu kuingamua sauti yake ikiwa anataja jina la Mkalia Mboga katika mazungumzo yake. Shauku na hamu ya kumfuata abiria mwenzangu huyu ambaye ni mwanamama ikanijenga katika moyo wangu. Bila kupoteza muda sasa nikajinyanyua pale pale, nikajipenyeza na kisha kuingia katika korido ya gari hiyo na kisha kuunga foleni kuelekea mlangoni. Mwanamama huyu ambaye alikuwa anaendeleza mazungumzo yake alikuwa ni watatu mbele yangu kutokea pale ambapo nilikuwepo mimi. Niliendelea tu kusota na foleni hiyo mpaka nilipofanikiwa kufika nje ya gari hilo. Macho yangu yalikuwa ni kwa yule bwana mama ambaye bado alikuwa anazungumza na simu tu. Hakwenda kule ambapo alikuwa ameenda abiria wengi waliokuwa wameshuka katika gari hilo. Alikuwa amesimama ubavuni mwa gari upande wa pili katika upande huo wenye mlango. Nami nikajisogeza karibu yake na kisha kusimama. Nilisimama kama vile hakuna chochote ambacho nilikuwa nakihitaji kutokea kwake. Mama huyu ambaye alikuwa na rafudhi ya Kichaga aliendelea tu kuzungumza na huku alikuwa ananipatia nafasi ya kumchunguza maumbile yake. Alikuwa ni mwanamama ambaye kwa kukadiriwa alikuwa na karibia miaka kama 50 hivi. Shingo yake iliyoungana na kichwa kwa ukaribu bila kuipa nafasi ilikuwa imeshapinda na kusababisha eneo la chini la shingo hiyo kunyanyuka juu na kumfanya aonekane kama alikuwa na kindombe cha mgongo hivi, yani kibiongo. Unene wake ulimfanya atembee na matairi badala ya mahipsi. Matairi ninayozungumzia hapa sio yale ambayo wanatumiwa na madereva kwenye magari yao, ni nyama za tumbo ambazo hizi zilikuwa zimefunika kwa mbele zikitekeleza mikunjo. Nyuma alikuwa na nyama chache tu ambazo hizi zilikuwa zimefanya kitako kisijisogeze kwa nje ya gauni lake fupi ambalo alikuwa amelivaa. Yaani kiufupi alikuwa ni mwanamama fulani hivi kwa matumizi ya baba wa Kichaga asiyekuwa na mambo mengi. Niliposikia akiwa anaaga kwa lugha ya Kiswahili kwa kauli ya haya tarimu msalimi mama Machano, nikaanza kujisogeza karibu yake kusudi nisipate tabu ya kumuita baada ya kukata simu hiyo. Alishusha simu hiyo na kisha kujisogeza karibu na uso wake. Wakati akiwa anabofya bofya vitufe vya simu hiyo, sijui alikuwa na kwa lengo la kukata ama vipi. Tayari nilikuwa nimeshasogea pembeni yake na kumwachia salamu. Shikamoo mama yangu. Akanyanyua uso wake na kisha kunitazama kabla ya kuitikia salamu hiyo. Marhaba baba, vipi hujambo? Sijambo mama. Aliganisha uso wake kunitazama tu kwa jicho la kutonifahamu hivi. Samahani mama yangu, kuna jambo nataka nikuulize kidogo. Uliza tu baba yangu. Kwenye maongezi yako na simu nilikusikia mara kadhaa ukitaja jina la Mkalia Mboga, na mimi naelekea huko huko kwa huyo Mkalia Mboga, lakini bahati mbaya nambari zake sizipati kwenye simu. Sasa sijui ni huyo huyo Mkalia Mboga ambaye naelekea mimi ndo wanayezungumza naye hapa ama namna gani?
Yule mama aliganda tu akiwa ananitazama kwa sekunde kadhaa kuanzia juu mpaka chini, na kisha alizungumza na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kabla ya kuzianza hatua kuondoka. Sio huyo. Nilibaki tu nimeganda nikiwa namtazama tu kwa mshangao. Mama huyu alizipiga hatua za haraka haraka akiwa anaondoka bila hata kugeuka nyuma kule ambako alikuwa ametoka. Nilimtazama tu bila kummaliza mama huyu. Mwisho wa siku nikajikuta niko na sonya tu na huku nilikuwa namtumbukizia maneno. Aende zake huko bana. Kwanza ile mama lenyewe libaya kama roho yake tu. Niliamua kurejea ndani ya gari na kisha kuketi kwenye siti yangu. Niliketi nikiwa nasubiria dakika 10 zilizotolewa na dereva ziishe kusudi gari iondoke. Mara baada ya muda kidogo sasa abiria walianza kurudi moja moja ndani ya gari. Walirudi moja moja mpaka pale dereva alipotangaza kwamba gari ilikuwa inataka kuondoka. Ndipo sasa kupitia dirishani niliwaona abiria walikuwa wanakimbizana kuiwahi gari. Wote waliporejea safari ikaendelea. Kichwani mwangu bado nilikuwa naamini kabisa kwamba yule mwanamama wa Kichaga alikuwa anakwenda kwa mkalia mboga. Kwa hivyo macho yake hayakuwa mbali na, kwa hivyo macho yangu hayakuwa mbali naye kabisa. Kila mara nilikuwa nikigeuka kumpiga jicho, maana hakuwa mbali kabisa nyuma yangu kutokea pale ambapo mimi nilikuwa nimeketi. Moyoni nilikuwa najiambia kokote ambapo atakaposhuka huyu mama, ili mradi iwe gari imeshaigusa Sumbawanga, basi kushuka naye ndicho kitendo ambacho kingeniongoza. Nilipanga kwamba siwezi kutoka mbali naye. Kudadeki. Wakati nikiwa nipo katika usingizi usiku akiwa umeshaanza kuingia, kuna kijindoto kilichomhusisha mama yule wa Kichaga kilianza kunijia. Ilikuwa ni ndoto ambayo ilinielekeza kwamba mwanamama huyo alikuwa akinisukuma kwa lengo la kumpisha kusudi ashuke. Nilifumbua macho yangu ghafla, niliangaza macho yangu huko na kule. Nilikuta gari hiyo bado ilikuwa kwenye mwendo tena mkali kweli kweli. Taa zilikuwa zimezimwa kuiruhusu TV ndani ya gari hiyo iliyokuwa ikionyesha filamu ya kizungu kuonekana kwa uzuri kabisa. Niliachia pumzi na kisha kujilaza mara baada ya kujihakikishia kumbe ile ilikuwa ni ndoto tu. Tukiwa tunaendelea tuna safari, mara sauti ya Kichaga ambayo nilikuwa nimeitambua kabisa kwamba ni ya yule yule mwanamama nikaisikia kutoka nyuma yangu. We konda, naomba niache mkima. Ilipaza kwa nguvu kabisa sauti hiyo. Haya mama, jiandae andae basi. Sauti ya konda nayo pia ilizungumza kumjibu huyo mwanamama. Taa zikawashwa. Niligeuza shingo yangu kutazama nyuma tu. Ndipo sasa nilipomwona mwanamama yule wa Kichaga akiwa anahangaika kujinyanyua kutokea kwenye siti ambayo alikuwa amekalia. Nilijikunisha tu na nilikuwa najiuliza inawezekana kweli ikawa ni mwanamama huyu anaenda kwa mkalia mboga yule ambaye nilikuwa nimeelekezwa mimi? Jibu likawa ni hapana. Nikaurejesha uso wangu mbele na kisha kukaa vizuri tu. Gari ilisimama na yule mwanamama alishuka. Mwanamama huyu sasa wa Kichaga alipita karibu yangu kabisa na kwa alikuwa anazungumza na simu ambayo alikuwa ameibania bega lake la sikioni mwake. Ilionekana kabisa na mwanamama ambaye alikuwa anapenda sana kuzungumza na simu. Basi alinipita hapo na kisha kufanikiwa kufikia mlango. Alishuka na basi ikaruhusiwa kuondoka tu. Safari iliendelea kuitafuta Sumbawanga mjini sasa. Saa 7 za usiku gari ikawa imeshawasili ndani ya stendi ya Sumbawanga mjini. Mimi pamoja na abiria wengine wote tulishuka ndani ya gari hiyo. Kwa sababu ilikuwa ni usiku sana, nikaona sasa kwanza niende pale kwenye kile kituo cha siku ile cha kahawa pamoja na tangawizi ili kupoteza muda. Nilifanikiwa kufika katika eneo hilo na kisha kama kawaida wazee wengi wakiwemo na vijana wawili watatu pia walikuwepo katika eneo hilo wakijipatia kahawa pamoja na tangawizi, na huku mazungumzo ya hapa na pale yalikuwa yanaendelea. Siku hiyo ilikuwa ni tofauti kidogo. Mhudumu hakuwa yule mzee niliyekuwa nimemkuta siku ya kwanza. Kulikuwa na mzee mwingine ambaye yeye alionekana kumzidi uchangamfu yule mzee wa siku ile. Siku hiyo sikutaka kabisa kuagiza chochote. Nilitafuta sehemu ambayo kulikuwa na kijana tuliyekuwa tunalingana umri. Niliketi hapo mara baada ya kumwachia salamu. Maongezi niliyokuwa nimeyakutia hapo yalikuwa yanaendelea tu. Nilisogeza kinywa changu karibu na sikio la yule jamaa aliyekuwa ameketi peke yake na kuanza kumnongoneza mara baada ya kumgusa begani hivi. Samahani kaka, nilikuwa naomba nikuulize. Hamna shida ndugu yangu, uliza tu. Wewe ni mwenyeji wa hapa ama ni mpita njia tu kama nilivyokuwa mimi? Mimi ni mwenyeji. Vipi tena? Kuna mzee fulani hivi namuulizia, sijui utakuwa unamfahamu. Mzee gani? Anaitwa Mpika Mboga kama sijakosea. Jamaa aliacha kichoko kidogo kabla ya kuzungumza kunisawazisha. Ni mkalia mboga huyo bwana. Ni huyo huyo, huyo huyo. Nilizungumza vile na na mimi nilikuwa dangu wa kicheko. Anakuepoge hapa hapa, sema leo hii ndio ajaja. Eti Makuka Alizungumza pale na huku alikuwa anageuza uso wake pembeni kama vile alikuwa anamtafuta tafuta hivi, na huku alikuwa anamgeukia mzee ambaye huyu alikuwa upande wake wa pili. Eti Mboga leo hajatokea hapa? Sijamwona kabisa leo, sikamwachia matipu ili. Nani anamuulizia? Ni jamaa yangu hapa. Sema jamaa, alizungumza pale na huku alikuwa anageuza uso wake kwangu. Kesho nauza kalia mshadude, maana mzee mwenyewe naye yule mambo mengi yule kama kisamvu yule. Maana ukiachana na kazi ile vile vile pia na kilinge chake huko Mkima huko. Nilishtuka kidogo mara baada ya kusikia neno Mkima. Akili yangu ilivuta kumbukumbu haraka haraka na kujikuta niko namkumbuka yule mama wa Kichaga ambaye huyu alisema kwamba alikuwa ameshuka pale sehemu iliyokuwa inaitwa Mkima. Bila shaka mkalia mboga aliyekuwa anamzungumzia ndio huyo huyo ambaye nilikuwa nikimhitaji na mimi pia. Nikajikuta nilikuwa namwachia swali jingine huyu kijana. Kwani mkalia mboga ndiye yule ambaye anauzaga kahawa hapa au? Ndio, au? Alinitazama vile na huku alikuwa ananitazama usoni wakati kikombe cha kahawa alikuwa anakituliza mkononi mwake. Mimi simjui, ndio maana namuulizia. Na tena nilikuwa napataka kabisa nyumbani kwake kabisa. Ndio huyo huyo, maana Sumbawanga nzima hii na vitongoji vyake vyote. Hakuna mtu mwingine ambaye anaitwa mkalia mboga isipokuwa yeye tu. Mdengeleka kiboko kabisa yule. Kajua kuiteka Sumbawanga yule. Alizungumza vile na huku alikuwa anamalizia na kukipeleka kikombe ambacho kilikuwa kimebeba kahawa kichwani mwake. Nilimtazama nikiwa namsubiria ashushe kikombe na kisha nimtwange swali jingine. Alivyokitoa tu kikombe nikamtwanga swali jingine kutokea kwenye maelezo yake. Kaitekaje Sumbawanga wanavyosema? Hamza ni kiboko kabisa yule yani. Wachawi wenyewe wote wanamjua. Habari zake ni ndefu sana kaka, yani hatuwezi kukaa tuanze kuzimaliza hapa nikianza kukuhadithia. Alizungumza pale na huku alikuwa ananipiga piga begani tu. Nikajikuta nikiwa na tabasamu mara baada ya kauli hiyo. Bila shaka donda langu lilikuwa limepata mponyaji. Kama ni pele basi mkunaji alikuwa ameshapatikana, na shuzi pia mjambaji alikuwepo. Jamaa akaongezea tena wakati mimi niko najiandaa kuondoa uso upande wake. Na babu, kama unahitaji mganga basi huyo kiboko kabisa. Ni sio kama nampigia debe. Aha, hapa alishusha sauti kidogo na kufanya kama alikuwa ananong'oneza hivi. Mzee, hata kama na demu amekuzungusha kwa muda mrefu, hatoi jibu la kueleweka. Kwa mboga bwana amekwisha. Na sio hivyo tu, hata antena ikiwa haisomi kabisa mnara, anakuweka sawa kabisa. Alinyamaza na kisha kunitazama na huku alikuwa anatabasamu mwenyewe. Bado nilikuwa nafikiria tu maana ya kauli yake hiyo ya mwisho, na vile nilivyokuwa sijasomea mambo ya mafumbo, nilishindwa kabisa kumuelewa alikuwa anamaanisha kitu gani. Ikabaki tu msemo huo nimeushika kichwani mwangu tu. Aliendelea tu kuzungumza kwa staili ile ile ya sauti ya chini. Wengine wote walikuwa busy tu na habari ambayo alikuwa anaendelea kuzungumza kichwani hapo. Ushajiuliza ni kwa nini wazee pamoja na vijana wanapenda sana tangawizi na kahawa yake? He, nilizungumza vile na huko nilikuwa natikisa kichwa kukataa. Ni kwa sababu zinajenga heshima ya ndoa. Nikajikuta nilikuwa nacheka kwa sauti mwenyewe. Na sio kwamba nakutania bro. Wewe ungejaribu tu kupiga hata kikombe kimoja tu, halafu kama hauna shemeji, mchukue hata malaya hapo stendi ya malori hapo. Jibu takalo lipata utasimulia wenzako yani. Haya bwana, sema nini bro? Mimi nahitaji sana kupafahamu nyumbani kwake huyo mzee bwana mpika amkalia mboga. Jamaa aliacha tabasamu kidogo na kisha akakivuta kikombe cha kahawa kinywani mwake, akayapiga mafunda kadhaa kabla ya kukishusha tena. Nyumbani kwake bwana ndio kama nilivyokuambia ni huko Mkina huko. Umetokea Dar es Salaam kwani? Ndio. Haukusikia kituo kinaitwa Mkima? Nimesikia bro. Basi hapo hapo ndipo anapopatikana huyo mkalia mboga. Ukishuka tu pale ukimuuliza hata sisimizi wapi kwa mkalia mboga, unapelekwa vizuri tu. Nilibaki nikiwa na tabasamu tu mara baada ya kauli hiyo. Hisia za kwamba tayari nilikuwa nimeshapata tiba zikajengeka ndani ya kichwa changu. Niliendelea tu kubaki mahali hapo nikipokea stories hapa na pale, nikiwa nasindikiza safari ya kuifuata asubuhi. Basi asubuhi na mapema sana nilifanikiwa kupata usafiri. Muda mchache baadaye nilikuwa nimeshasimama katika ardhi ya Mkima. Begi langu lilikuwa mgongoni kama kawaida. Nikajisogeza pembeni na kisha kuchukua simu yangu mfukoni. Nikaanza kuzijaribu kwa mara nyingine tena kuzipiga nambari za Asia. Jibu wala halikubadilika kabisa, lilikuwa ni lile lile la mwanzo. Nikajaribu tena kuzipiga nambari za mkalia mboga, nazo pia jibu lilikuwa ni hilo hilo pia. Nikarejesha simu mfukoni na katika kuangazangaza macho yangu huko na kule, nilikutana na mwanamama akiwa anafanya fanya usafi mbele ya duka dogo la vyakula ambalo hili lilikuwa ndio kwanza linafunguliwa. Nikaanza kuzipiga hatua ndogo ndogo kumsogelea huyu mwanamama. Nilimfikia.
Habari yako mama? Aligeuza uso wake kunitazama na huku alikuwa anasitisha zoezi ambalo alikuwa analifanya. Salama tu, alijibu vile kwa mkato na huku hisia za kutonifahamu zikaubeba uso wake. Samahani mama, eti kwa mzee Mkalia Mboga sijui ni wapi kutokea hapa? Niliuliza vile na huku nilikuwa na uruhusu uso wangu kutazama huku na kule. Mzee Mkalia Mboga ama babu Mkalia Mboga? Akaniachia swali ambalo likaniachia maswali kidogo. Kwani kuna tofauti kati ya babu na mzee? Akaachia kichoko kidogo kabla ya kuendelea kuzungumza. Sijajua, lakini huyu wa huku anaitwa babu Mkalia Mboga na mara zote hupendi kabisa kuitwa mzee. Ukitaka ugomvi na yeye kiasi cha kutoipata kabisa huduma yake, basi wewe muite mzee. Mama huyo mwenye rafudhi ya Kikinga alizungumza pale na alikuwa anamalizia na tabasamu pana usoni mwake. Na mimi sasa nikaachia tabasamu na huku nilikuwa namtazama usoni. Alianza kuzipiga hatua kuelekea upande ubavuni kushoto mwa duka lake na huku alikuwa ananiamuru nimfuate. Nilikuwa namfuata mama huyo na kisha mbele kidogo alisimama. Umeiona hii barabara hapa eh? Nikatikisa kichwa na huku nilikuwa najibu ndio. Ehe, sasa ifuatishe moja kwa moja utakutana na bonde fulani hivi. Fanya kama unataka kuvuka hilo bonde lakini gairi. Huku huku juu yako utakutana na kinjia kimekatiza upande wako wa kushoto. Ingia kwenye kinjia hicho. Tembea mpaka nyumba ya kwanza utakutana nayo. Ndio hapo hapo kwa babu Mkalia Mboga. Umesema kwamba ni njia hii eh? Ehe, hiyo hiyo. Haya, asante mama yangu. Haya, ndio nipage basi hata iko kimya tano mwanangu nipate chai. Nilidua kidogo lakini baadaye nikaingiza mkono mfukoni. Nilipotoa ulikuwa na noti ya shilingi 1000 nikampatia. Ni yote kabisa eh? Chukua tu mama yangu, wala hamna shida. Asante sana kijana wangu, ubarikiwe. Naye asante mama. Nikaanza kuzipiga hatua kuelekea ile njia ambayo huyu mama alikuwa amenielekeza, na huko nilikuwa naugulia tu kirungu alichokuwa amenipiga asubuhi asubuhi. Kweli mara baada ya kufuatisha maelekezo yake vyema, nilifanikiwa kufika katika nyumba ambayo ilikuwa imejitenga peke yake kabisa bila kuwepo kwa nyumba yeyote iliyokuwa inazunguka karibu. Lilikuwa ni eneo kubwa ambalo hili lilikuwa ni eneo kubwa lililokuwa limezungukwa na miti miti pamoja na nyasi fupi, na huku likiacha eneo chache la wazi ambalo hili ndilo lilitumika kuijenga nyumba hiyo niliyokuwa nikiangaliana nayo mbele yangu. Nje ya nyumba hiyo kulikuwa na akina mama watano walioketi juu ya mkeka wa mabua ya mianzi waliokuwa wametandikwa chini ya mti mkubwa wa mwembe. Kwa namna ambavyo akina mama hao walivyokuwa wanaonekana, ni wazi kabisa kwamba hawakuwa wenyeji kabisa wa mji huu. Walikuwa ni akina mama waliokula chumvi kiasi, na kwa mavazi waliokuwa wamevishwa kwenye miili yao ilitosha kabisa kuwafafanua kwamba walikuwa ni wale wa mama wa mjini wale walikuwa wamevaa mavazi yasiyo marefu sana kuelekea chini kiasi cha kuwafanya wakae kwa kujibana kwenye mkeka huo. Na kwa upande wa ubavu wa nyumba hiyo zilikuwa zimeegeshwa gari mbili. Moja ilikuwa ni Harrier na nyingine ilikuwa ni Vitz na zenye rangi sawa, zote zilikuwa nyeusi. Bila shaka gari hizo wahusika walikuwa ni wakina mama hao wote ama wachache kati yao. Hakukuwa na mwanaume yeyote mahali pale. Nikaanza kuzipiga hatua kuwasogelea na kisha nikawafikia. Habari zenu mama zangu? Salama tu, jambo, walijibu vile, na huku wote walikuwa naelekeza macho yao kwangu. Si jambo, vipi wahusika, sijui nimewakuta? Niende kwa yule mama yule. Mmoja kati wale wa mama alizungumza pale na huku alikuwa ananyosha kidole chake kuonyesha. Niligeuza shingo yangu kutazama upande wa kidole kilipokuwa kimeelekea. Ndipo sasa macho yangu yalikutana na bibi aliyejifunga kaniki kutokea kwenye kifua chake kushuka chini. Alikuwa anatwanga kitu kwa kutumia mchi ndani ya kinu. Asante sana eh. Nilizungumza vile na huku nilikuwa nazipiga hatua kumwelekea yule bibi ambaye alikuwa akionwa na macho yangu muda ule. Alikuwa upande wa nyuma wa kina mama hawa ambao alikuwa amefichwa fichwa na miti. Nikamfikia na kisha kusimama karibu yake. Alikuwa anaendelea tu kutwanga na huku kichwa chake alikuwa amekiinamisha chini. Macho yake alikuwa ameyaruhusu kutazama ndani ya kile kinu licha ya purukushani za miguu yangu ilipokuwa ikikanyaga majani makavu ardhini. Shikamoo bibi. Ilikuwa ni bado kidogo tu nikimbia mara baada ya uso wake kuunyanyua na macho yetu kutazamana. Chongo ya jicho mmoja lililovimba na kuchomoza kwa mbele ya jicho hilo kama jipu ndio kitu kilichonishtua kweli kweli mara baada ya macho yangu kugongana na chongo hiyo. Nilibaki nikiwa na hema tu na kwa mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanaendelea kupiga kwa nguvu, wakati bado nafsi yangu bado ilikuwa haijapoa tu. Marahaba, aliitikia vile huyo bibi, na huku alikuwa ananitazama sambamba na kusitisha shughuli ambayo alikuwa anaiendeleza hapo awali. Kwa kweli alikuwa akitisha mno huyo bibi. Kwa upande mmoja wa moyo wangu nilikuwa nikijiuliza, ama sikuwa sehemu sahihi? Imekuwaje nimekutana na huyu bibi wakati nimeelekezwa kwamba hapo ni kwa babu?
Ilibidi sasa niwe mpole tu. Mara baada ya kuitikia salamu hiyo sasa alibaki kimya tu akiwa ananitazama usoni. Nadhani nilichokuwa nakihitaji ilikuwa ni kufahamu shida yangu na ujio wangu kwake pale. Nilikuwa namhitaji babu mkalia mboga. Nilizungumza vile kwa kutetemeka. Bibi alibaki tu ameganda akiwa ananitazama bila kuzungumza neno lolote. Alikuwa akiruhusu macho yake anikague kwa kuanzia juu mpaka chini, na kisha sasa akaziachia pumzi kwa nguvu kabla ya kuanza kuzungumza. Umefika ndio hapa. Nenda kumsubiri kule kwa wenzako. Kule? Kwani wenzako wako wapi? Nilibaki mpole na huko nilikuwa nageuka na kuanza kujijongelesha taratibu kuelekea kule ambapo nilikuwa nimetokea walipo wale akina mama. Nilifanikiwa kuwafikia kabla hata sijaanza kuzungumza lolote. Mmoja kati ya wale wa mama aliniachia swali mara baada ya kuwasikia wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanazungumza kwa sauti za chini. Eti amekuambiaje? Ameniambia kwamba nimsubiri babu huku. Umeona yule bibi hata sijui kamtolea wapi yani. Kwanza maya linatisha alafu linadharau. Niliwasikia wale wakina mama walikuwa wanaambizana vile wenyewe kwa wenyewe tu. Anajiona kiki, yani sijui ndo mke wake yule. Mke wake wapi bana? Mimi mke wake namjua vizuri tu. Ni mama fulani hivi poa kabisa. Ama huyu atakuwa anajifunza kazi tu hapa. Maana sikuwahi kabisa kumuona kabla mjue. Niliachana na akina mama hawa na kisha kutafuta sehemu ya kuketi. Niliketi na kisha kusikilizia tu. Nilipohisi uchovu ukinipeleka kwenye usingizi, ndipo sasa nilipotoa simu yangu mfukoni na kisha kuanza kuichezea chezea kusudi nisilale. Hata hivyo nayo haikusaidia kabisa. Usingizi ukanibeba mzobe mzobe pale pale. Hata muda simu ilipodondoka sikufahamu kabisa. Lakini nilipokuja kushtuka na simu haikuwa mikononi mwangu kabisa. Ilikuwa sakafuni muda ule. Mzee ambaye kwenye macho yangu hakuwa mgeni kabisa alikuwa amesimama mbele yangu akiwa amejifunga rubega kwa kitambaa kikubwa kilichokuwa na rangi nyekundu. Lakini pembeni yake alikuwa amesimama mwanamama ambaye pia hakuwa ni mgeni kabisa katika macho yangu. Alikuwa na yule mwanamama wa Kichaga kule kwenye gari aliyekuwa akizungumzia lugha ya kwao, na huko neno mkali ya mboga lilikuwa sehemu ya mazungumzo yake. Na yeye alikuwa amefungwa kakaniki nyeusi ambayo hii ilikuwa imezunguka matiti yake na sehemu za tupu yake. Yani kaniki hizo zilifunika matiti yake pamoja na sehemu zake za siri. Na huko sehemu kubwa ya mwili wake yenye rangi ya chungwa ilikuwa imebakia wazi kabisa. Yule mama wa Kichaga sasa alionyesha kushtuka kweli mara baada ya uso wake kugongana na uso wangu mimi. Akawahi na kisha kuinamisha chini akiwa anaonekana kufedheheka hivi. Huyo mzee pia alikuwa ni yule ambaye nilikutana naye akiwa anauza kahawa na tangawizi kwa mara ya kwanza kabisa kukanyaga katika ardhi ya Sumbawanga. Yule mzee aligeuza uso wake na kisha kumtazama huyo mwanamama aliyesimama pembeni yake na kisha alimuongelesha hivi. Nenda kanisubiria kiringeni. Yule mwanamama sasa akazianza hatua kuelekea ndani. Mzee akarejesha uso wake kwangu. Umenikumbuka? Akaniachia swali hilo na huku alikuwa ananitazama usoni. Nilitikisa kichwa kukubali kwamba ndio nilikuwa nimemkumbuka, na huku nilikuwa nafuatisha na kinywa changu kukiri kwa kusema ndio. Umewahi kuniona wapi? Sumbawanga stand ukiwa unauza tangawizi pamoja na kahawa. Aliacha tabasamu mara baada ya mimi kumjibu vile. Lilikuwa ni tabasamu ambalo ndio kwa mara ya kwanza kabisa kuliona katika uso wake tangu nianze kukutana na mzee huyo pale Sumbawanga stand. Kijana, kwa mara yangu ya kwanza kabisa kukuona pale, nilijua kabisa kwamba una tatizo natembea nalo, na kama kuna sehemu ulishawahi kwenda kutokana na tatizo lako, basi ondoa fikra kabisa za ulichokutana nacho kutokea huko. Hapa unaanza upya kabisa, na hapa hakuna tatizo lolote ambalo linaweza kushindikana. Mimi ndio mkalia mboga, mtoto wa Kitengeleko original kabisa. Kidogo nikaanza kupata matumaini ndani ya moyo wangu na kisha kujikuta niko na achilia tabasamu pana. Ulisema wewe pia ni Mdegeleko, si ndio manake? Mdegeleko wa wapi? Hapa na mzee wangu mimi sio Mdegeleko, lakini naishi tu Dar es Salaam. Alishika kabla ya kuanza kuzipiga hatua kuelekea Kiringeni. Alikuwa anatembea kwa mwendo fulani hivyo kuipanua miguu yake. Nilipomtazama vyema, bila shaka nilitambua kabisa kwamba mzee huyo alikuwa na kipira katikati ya miguu yake. Kipira kwa watu wa mwambao wa pwani wanaita busha ama mshipa. Wakati nilikuwa naendelea tu kumtazama na huko nilikuwa najiuliza nimfuate ama la, nilimwona alikuwa anasimama na kisha kugeuka, akanipatia ishara ya kumfuata. Nikaanza kuzipiga hatua kumfuata mzee huyo mpaka nikamfikia sasa. Kijana, sasa inabidi usubirie kidogo na malizana na mteja huyo ambaye shughuli yake nilianza tangu saa 9 na kisha nitawahudumia mashangingi wale pale. Alikuwa anazungumza vile na alikuwa anaonyesha kidole kwa wale wana mama ambao bado Macho yao muda wote yalikuwa kwetu tu. Nikiwamaliza ndio nakuja kwako sasa, kwa hivyo vumilia tu. Kaa pale chini ya mti. Sawa sawa. Sawa. Akaendelea tu na safari yake na kisha mimi nikazipiga hatua kuelekea chini ya mti huu alipokuwa amenielekeza. Nilifanikiwa kufikia na kisha kuketi chini yake ambapo kulikuwa na majani makavu makavu ambayo haya yalikuwa yamepukutishwa na mti huo. Nilipoona usingizi bado unanisumbua, nikaamua nilale kabisa na kwa begi langu nikiliweka kichwani kama mto, na usingizi ukapita na mimi pale pale. Dickson, nilishtuka mara baada ya kuitwa hivyo. Kutokea kwenye kilinge alikuwa amesimama babu mkalia mboga akiwa ananitazama, na ndiye ambaye alikuwa ameniita kwa jina kabisa. Nilibaki nimeshangaa tu nikiwa namtazama mzee huyu nisielewe kabisa ni wapi jina langu alipokuwa amelitambulia, lakini sikutilia maanani sana kuwaza huko. Nilijiaminisha kwamba waganga siku zote wanajua mpaka vile vitu ambavyo sisi watu wa kawaida hatuvijui. Nikajinyanyua kutokea pale chini na kuanza kuzipiga hatua za haraka haraka kumwelekea yule babu mkalia mboga mara baada ya kunionyesha ishara. Yeye alizama ndani. Mara baada ya kufikia mlango wa kilingi kile sasa nikainama na kisha kuzama ndani pia. Nilimwona babu mkalia mboga alikuwa ameketi sakafuni kwa kuikunja miguu yake, akanipatia ishara ya kuketi nami nikaketi pia. Niliketi na huko nilikuwa na unyanyua uso wangu na kumtazama tu. Kijana, alizungumza vile na huko naye alikuwa ananitazama usoni. Naam. Shida yako mimi naifahamu. Lakini uko tayari kweli kupona? Nilishangaa kweli kweli kwa swali hilo. Iwaje aniulize swali kama hilo ili hali nilifika kwake kwa lengo hilo la kupona? Ilibidi tu nijibu kama swali lilivyokuwa linataka. Ndiyo mzee, aliacha tabasamu babu mkalia mboga. Aliacha tabasamu ambalo lilizaa kicheko baadaye. Kilikuwa ni kicheko kikubwa kweli kweli mpaka nikashtuka hadi kwenye moyo wangu. Nilimwona alikuwa anajinyanyua kutokea pale chini. Nilibaki nikiwa namtazama tu. Alianza hatua kunisogelea na kisha kunifikia, akanizunguka na kisha kusimama nyuma yangu. Huko nyuma sikujua kabisa nini ambacho kilichokuwa kinaendelea, maana ukimya tu ndio uliokuwa umetawala. Nilikuwa natamani kugeuka nyuma na kisha kutazama alikuwa anafanya kitu gani nyuma yangu, lakini sikufanya hivyo kwa hofu kwamba naweza kuwa naenda tofauti na utaratibu. Dickson, akaniita vile mzee. Naam, niliitika vile na kwa mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanakwenda kasi kweli kweli. Ilikuwa ni kasi iliyotokana na hofu niliyokuwa nayo. Na kuandalia dawa hapa. Niligeuza shingo yangu nyuma upesi ili kutambua ni dawa gani hiyo ambayo mzee huyu alikuwa ananiandalia. Aisee, niliyetoa macho kwa nguvu na huko nilikuwa napokelewa na mapigo ya moyo wangu ambayo haya yalikuwa yanadunda kwa kasi kiasi cha kuyasikia ndani ya pina za masikio yangu. Nikaanza kujirudisha nyuma na huko nilikuwa namtazama babu mkalia mboga ambaye huyu alikuwa ni mtupu kabisa bila kuwa na nguo yoyote katika mwili wake. Alichokuwa anakifanya pale kikanifanya nami nikiwa na hofu sana. Alikuwa anafanya kitendo cha kupakaza maji maji fulani mazito yaliyokuwa na rangi nyeusi kwenye kiungo chake cha uzazi ambacho hiki kilikuwa kinaonekana kwamba kilikuwa kimesimama barabara. Hisia za kwamba babu huyo alikuwa anataka kuniingilia ndizo zilizokuwa zinambaa katika moyo wangu. Usiogope kabisa, si unataka kupona wewe? Alizungumza pale mkalia mboga na huko alikuwa anachezesha chezesha kiungo chake kama zile fimbo za porotebo zile wakati mtu anapaka poda kwa mbele. Unataka kufanya kitu gani babu? Niliuliza vile kwa mshtuko na huko tayari nilikuwa nimeshasimama. Hakujibu kitu chochote zaidi ya kuachia mkono wake katika kiungo chake. Kilikuwa ni kirefu na kilichokuwa kimejazia balaa. Kwenye maisho ya kifaa kile kulikuwa na mzigo kete zilizokuwa zimevimba mithili ya mpira uliojazwa hewa. Aligeuza uso wake kulia na kushoto akionekana kutafuta kitu hivi. Aliendelea tu na hali hiyo ya kutafuta tafuta mpaka pale alipotuliza upande mmoja. Akazipiga hatua kujongea upande huo. Nilimwona alikuwa anaokota usinga uliokuwa kwenye sakafu ambayo hii ilikuwa imekakama kwa udongo wa mfinyanzi. Akaukamatia usinga ule katika mkono wake wa kuume na kisha kugeuka upande wangu ambao nilikuwa nimesimama. Ehe, jamaa yetu sasa yuko na jinsia ya kike. Naona babu mkalia mboga anataka kuitest kabisa. Tukutane katika sehemu ya 11.